Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV? Leo ni siku nyingine tena tupo on air kwenye Moz Public TV na leo tumepata bahati ya kutembelewa na mdau wa mziki, si mwingine bali ni Nelly Wangu. Kwa hiyo tungehitaji utufuatilie, usikilize Nelly atafunguka kiasi gani, vitu gani atakavyovisema kupitia industry yetu ya mziki hapa Marekani, lakini pia na kambini Nyarugusu. Brother, karibu sana.
Asante sana kaka.
Okay, so tunakufahamu kama Nelly Wangu. Nelly Wangu, watu wangependa kufahamu jina lako kamili.
Jina langu kamili kabisa naitwa Isa. Ndio jina langu la kwanza, la pili naitwa Nesto. Hayo ndio majina yangu mawili ya kuzaliwa kabisa.
Isa. Poa sana, sisi tunashukuru sana kufika kwako hapa, lakini pia tumekukaribisha kwa mara nyingine.
Asante sana.
Okay, bila shaka tuende kwenye industry yetu ya mziki. Wewe ni mdau mkubwa sana wa mziki, hasa hasa kwenye siku hizi zilizopita umeibuka tu ghafla na kuanza kuja kuchangamsha game, kwa sababu watu walimisi sana vitu kama hivi. Game ilikuwa imepoa, lakini ulivyokuja tu game ikawa imechangamka. Vipi, ulijisikiaje kuja na hiki cha kuanza kufuatilia industry kama hivi na kuanza kuposti baadhi ya tukio za wasanii na kuwaongelea kwa maono yako?
Siwezi kuvamia kitu ghafla, yaani watu wafikiri labda mimi nimevamia tu. Hapana. Mimi mziki nimeanza kufuatilia muda mrefu sana, muda mrefu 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 sana mziki, kabla hata sijaja Marekani nilikuwa hata nishaanza kufuatilia mziki.
Wow.
Kwa hiyo vitu ninavyoviongea pale ni vitu ambavyo binafsi navijua na vingine nina elimu navyo, japo sio elimu ya darasani, ile elimu ya kitaa tu mimi ninayo pale, naelewa kabisa hichi ninachoongelea hapa naongelea kitu gani.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi nipo muda mrefu sana, nimeanza kuongelea wasanii muda mrefu sana. Sema sasa hivi ndo nimezama deep. Ndio nimeamua sasa, okay, liwalo na liwe, acha sasa niingie deep kwenye industry kwa sababu mitani imekuwa mingi sana. Wakati mziki ni kazi, mziki ni biashara, inabidi sasa hivi watu tuwe serious na industry yetu. Sisi wenye industry yetu ndio tunataka tuwe serious na industry yetu ili kuweza kuisogeza kwa mbele, na alhamdulillah tutafika.
Asante sana, lakini watu labda wangekuwa wanajiuliza kwa nini Nelly alikuwa hajajitokeza kitambo sana, kwa sababu industry haikuanza leo wala jana. Vipi Nelly Wangu alikuwaga wapi muda huo wa nyuma?
Kitu pekee kilichonifanya mimi muda wa nyuma sikuwa nafanya kama hivi ninavyofanya sasa hivi. Unajua na mimi ni binadamu, muda mwingine nina moyo.
Okay.
Yana hao wasanii wengi sana ni washikaji. Anakuja kumchana mshikaji, mshikaji atakuja kuona so, atakuja kunimind bure.
Yes.
Yaani unakuwa tu una mute yani. Yaani una mute yani. Lakini sasa nimeona mbona miti inazidi kuwa nyingi sana? Basi liwalo na liwe.
Nali. Oh yeah.
Hapo ukizingua tunazinguana. Okay, sikulipia location, sikulipia chochote, lakini ukizingua tunazinguana.
Poa sana, lakini naona watu mapokezi ni mazuri, watu wamependa sana kitu ulichokuja nacho, kwa sababu of course kinachangamsha industry yetu na watu wanakifurahia, japokuwa negative comment hazikosagi kwa wanadamu, lakini sisi kama sisi wadau wa muziki tumefurahia sana ujio wako. Lakini pia kingine labda ningependa kuuliza kuhusu familia yako, labda inakichukuliaje kitu unachokifanya, kwa sababu najua kitu cha mitandao au kitu unachokifanya kina matusi, lakini pia kina kejeli, kina sifa zake. Vipi kwa upande wako, labda familia inaliongeleaje hili swala?
Familia yangu ni mama yangu, mke wangu na watoto wangu, na ndugu zangu ni wadogo zangu na dada zangu.
Okay.
Hichi ninachokifanya sio rahisi mtu yoyote yule kukielewa.
Okay.
As long as mke wangu amekisupport,
Mhm.
sidhani kama kuna mtu mwingine yoyote yule anaweza kunizuia nisikifanye, hata kama ni kitu cha aina gani. Kwa hiyo ninachoweza kusema, familia kama familia haina shida, kwa sababu anajua mimi ni mtu wa wanakichukulia matani. Mimi nimeanza matani muda mrefu sana. Kwa nini jua nimeanza matani Facebook muda mrefu sana.
Okay.
Ya, kwa hiyo familia yangu ipo cool tu. Na as long as mke wangu haimpi shida, maisha lazima yaendelee.
Okay, poa, lakini tumeona umekuja na listi tofauti tofauti hapa nyuma, ukawa umetaja wasanii ambao wamefanya vizuri hapa Marekani, kwa sababu tukizingatia au tukikumbuka interview ambayo tulifanya hapo awali online, nilikuuliza kuhusu top 10, I mean top 5 ya wasanii wanaofanya vizuri hapa Marekani, ukawa unaniambia hujaona hata top 1 bado hujaona msanii yoyote anafanya vizuri, lakini sasa hivi umekuja na listi ambayo umetoa kuhusu wasanii wanaofanya vizuri, lakini pia ukuacha nyuma TV zinazofanya vizuri. Watu wangependa kujua umeona wasanii wamebadilika kiasi gani na wamefanya kitu gani mpaka ukawa umeona sasa okay, top 5 imeenea kwa muda huu.
Watu wanahisi labda kila top 5 basi ndo ya waliofanya vizuri. Sasa mbona huwa hata kuna top 5 ya watu wa mwisho kabisa. Watu wanazidiana. Watu wanazidiana kaka.
Okay.
Hata kama hapa tuna wale wasanii wakali kivile, hatuna akina Diamond hapa. Sawa, hatuna akina Diamond, lakini hao waliopo pia wanazidiana.
Okay.
Yeah. Nilivyosema before ya kuwa hapa bado hatujawa na wasanii bora, nilimaanisha kabisa wasanii bora hatuna. Lakini hawa waliopo mimi naona hicho kiwango chao kinafaa. Yaani hivyo ndio viwango vyao, yaani hivyo ndio wanavyozidiana. Na bahati nzuri listi zimetoka nyingi sana za watu wengi sana.
Yeah.
Ila mimi listi yangu nilitoa kwa na vigezo. Yeah. Kwa nini nimemweka Chidi Boy wa kwanza? Nikaainisha hapa Chidi Boy amekuwa kwanza kwa sababu hii, kwa sababu hii, kwa sababu hii. Kwa nini nimemweka K-Light? K-Light amekuwa hapo kwa sababu hii, kwa sababu hii, kwa sababu hii. Yeah. Yaani haya ni hizo ndo category zao. Na kwa nini nimewaweka hivyo? Yeah. Kwa hapo nimetoa sababu kabisa. Yaani
Okay, poa, lakini ukuwa labda na watu ambao wamekufuata inbox, of course useme wasanii labda waliokuja kukuambia sijui hii top 5 yako umeifanya visivyo, labda ukutenda haki, umenionea, vitu kama hivyo.
hao wapo, ila msanii akija inbox anajua kabisa hapa akija kunizingua nitapost SMS zake. Kwa sasa hivi wanakuja inbox, ila wengi sana wanakuja kwa adabu.
Okay.
Yeah.
Wanaogopa hapo wakifanya vibaya utawalipia.
Ukizingua tu, mimi sikulipui, mimi na screenshot message zako pale, naweka na kapicha kako na edit vizuri na post. Wewe muone huyu hapa. Fanya kazi msanii. Acha kulialia.
Okay, poa, lakini hapo awali na hivi unaona industry inaendeleaje kwa upande wako?
Unajua huwezi kuona ubaya na uzuri wa kitu kama ukifuatilia.
Okay.
Yeah, before nilikuwa nakifuatilia japo ilikuwa sio sana kama sasa hivi. Yeah, ile hivi ninavyokifuatilia naona watu wanapiga hatua. Yeah, sio kama zamani.
Kweli.
Watu wakizidisha juhudi ni swala la muda tu kufika. Ni swala la muda tu.
Safi sana, lakini wadau hapo nje wanasema kuwa wasanii wanajisumbua, sijui wanaharibu pesa kwa sababu ya kazi ya mziki, wana invest sana kwenye mziki lakini hakuna wanachokipata. Wewe kama mdau wa mziki una experience gani na kitu gani unaweza kuambia watu kwamba mziki unalipa?
Hata hao wadau wenyewe wanaosema eti wasanii wanaharibu hela zao kwenye mziki, muulize wewe umefanya nini na hela zako ambayo ufanye mziki? Ni swali rahisi tu. Yaani tunakuja kuambia wasanii wanaharibu hela sijui na nini, hawapati chochote. Okay, wewe ambao uimbi mziki bro, umefanya nini? Mimi ana. Tena msanii amemzidi, unaweza kukuta msanii amemzidi kila kitu.
Okay.
Wengine ana familia zao kabisa, wengine mke anasapoti kabisa. Ya, wewe wasanii mnaharibu hela tu sijui na nini. Okay, sisi tunaharibu zetu kwenye mziki, wewe za kwako unazipeleka wapi? Tunajuana bro, wote tunaishi Marekani, wote ndugu. Unachokifanya kinaonekana. Sasa sisi tunaharibu hela zetu, sawa, wewe za kwako mnazipeleka wapi? Kwa hiyo ni swala la muda tu. Na kwenye mziki, mziki kama shamba tu, ambapo unaweza ukalima ukapanda chakula kikaota vizuri sana, alafu ng'ombe wakapita,
Wow.
au mvua ikanyesha sana, vyakula vinaharibika. Ndio kama mziki, yani ni swala la muda. Mziki ni process.
Okay, poa sana, lakini ungekuwa labda na kipi cha kuwashauri wanaosema hivyo?
Waendelee kusema hivyo hivyo ndo vizuri sana, kwa sababu mziki unahitaji maadui wengi sana kuliko wanaowapenda.
Wow.
Yeah. Yaani unatakiwa wewe kama msanii ukatishwe tamaa sana ili uongeze juhudi na sio kusifiwa sifiwa sana.
Okay, lakini sasa hivi wasanii wana tabia za kujibizana sana kwenye mitandao ya kijamii, yani ukimjia hivi anakujibia kadri ya unavyomjia. Hili wewe unalionaje hayo majibizano yao kwenye mitandao?
Wasanii wengi sana wanatafuta umaarufu ambao hawauwezi kabisa. Yeah, umaarufu ni mzigo mkubwa sana. Yaani ni mzigo mkubwa mkubwa sana. Na ukiwa msanii unatakiwa kila kitu uwe tayari. Matusi ya kwako hujui wewe, wao ndo wanajua.
Okay.
Maskini wewe, wao ndo matajiri. Ila wewe piga kazi, maneno ya watu asikuyumbishe. Cha muhimu tu msanii kama msanii, piga kazi, wache wao waongee tu, lakini kila wakiongea chukua yale matusi yao, geuza mashairi, imba. Basi imeisha hiyo. Yeah.
Ebane. Yaani hapa Nelly wangu anazidi kufunguka sana. Huyu ni mdau wa industry yetu ya muziki hapa Marekani na tuna appreciate sana vitu unavyovifanya brother. Yaani unainua muziki kiasi kikubwa. Lakini pia kule Afrika ulikuja ukataja baadhi ya wasanii au baadhi ya ngoma zinazofanya vizuri. Kuna hit song ambazo umekuja kuziweka kwenye mtandao wako wa Instagram hapo awali. Nafikiri zilikuwa baadhi ya ngoma za, kulikuwa ngoma ya Follow kama sikosei, lakini pia kulikuwa ngoma ya Nyago. Kule kambini unahisi kitu gani kinakuvutia kwenye wasanii wa kule?
Wasanii wa kambini, Mungu hakupi kila kitu eh. Anaweza akakupa hichi akakunyima hichi. Wasanii wa kambini ndo wasanii pekee ambao hawana hela ila wanajua kujipromote. Ni tofauti na Marekani. Wamarekani wana hela afu hawajui kujipromote. Wasanii wa kambini wana juhudi sana. Wana juhudi, wana juhudi tena wana juhudi sana. Ya, na wale wadogo zangu, kwa sababu walio wengi sana ni wadogo zangu, nawapenda sana zile juhudi zao.
Yes.
Na wasanii wa Marekani wanatakiwa wachukulie wale wasanii wa kambini kama kioo cha kujiangalia. Wasijione tumemaliza kwa sababu wana 3,000 zao kwenye akaunti 5,000. Wanaweza wakawasimamia ndio, lakini wanatakiwa wachukue wale kama kioo cha kujiangalia. Nyago anafanyaje? Follow anafanya nini? Kwa nini Follow anaimbwa sana kuliko mimi? Ile ni kitu cha kujifunza sana. Mtu ambaye umemzidi yeye, lakini yeye anaimbwa sana kuliko wewe. Kwa hiyo nilivyoweka ile listi yangu, nilijua anamaanisha nini. Ili ni ya kwangu mimi. Wa kwanza Nyago, wa pili Nyago, wa tatu Nyago, wa nne Nyago, wa tano Nyago. Sitaki mtu akuniuliza. Hapana. Kuna watu walinijia juu inbox wakasema eti nimemdharau Follow sana, kwa nini nimemweka wa mwisho, au kwa sababu Nyago ni ndugu yangu. Na nikasema hii kwanza ni listi yangu, tusipangiane. Hicho ndio nilichoanza kujibu. Na nikasema eti sio eti mimi namchukia yule dogo Follow, hapana. Ni dogo namjua toka akiwa mdogo. Lakini dogo anaweza kaimba hit song na ni msanii mzuri, ila sijui wasimamizi wake, sijui management yake ndio inayomwangusha. Yeah. Nishasikiliza nyimbo nyingi sana za ule mdogo wangu Follow, ila kwenye nyimbo zake zote, hata yule anayekuja kunisakama inbox anaelewa kabisa, hana wimbo mkali kama Angel
Yes.
ile Isenganangana, hana wimbo mkali kama ule. Tangu atoe ule wimbo, hajatoa wimbo mwingine ambao umeshawishi watu tofauti na ule. Hichi ni kitu ambacho kipo open. Ndio maana nilimweka wa 9 yeye, wa 10 yeye. Mwache Follow hao wa 9 na wa 10 hata kuja kuniandama inbox.
Inafurahisha sana. Okay, poa, lakini pia kuna wasanii wengi sana hapa na kuna watu wa rappers ukuweza kutoa listi yao kwa upande wao.
Hiyo imekaaje?
Nilitoa wasanii bora.
Oh.
Nikatoa nyimbo bora. Wale wasanii bora niliowatoa mimi ni wale ambao nimebahatika kusikiliza nyimbo zao sana na nimewasikiliza sana, nimeangalia juhudi zao na nimeangalia na namba zao pia.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kwa rappers hapa kwanza kuna msanii bora sana wa rap. Kwanza yule jamaa sikujua hata kama ni ndugu yetu. Anaitwa Dambriz.
Oh, damn please.
Bonge moja la artist kudadeki msanii jamaa na flow. Mimi nifikiri jamaa labda mpopo. Nifikiri labda Marekani fulani hivi.
Oh, yeah.
Alafu baada ya kuja kusikia sikia hivi, mbona huyu ndugu yetu, nikasema
Maana pita nazo basi.
kwa nini siende kuedit ile list yangu nimtoe hata Bin Justin pale nimweke huyu jamaa. Ya, nikaona basi kwa sababu ishaenda iache ndio hivyo, lakini jamaa anajua.
Yeah, kuna jinsi. Okay.
Ya, jamaa anajua. Na kuna jamaa mwingine hivi anaweza akaflow. Anaweza akaflow vizuri. Lakini sijui kama ana washauri gani, anaitwa Sharo, sijui Sharo Classic.
Oh, huyo Sharo namjua huyo.
Sharo, YouTube kama Golden nani hivi anaitwa.
Jina lake la pili ndo sikumbuki, lakini hiyo jina la Sharo nalifahamu.
Ya, bonge moja la rap. Yeah, lakini juhudi sifuri.
Yes.
Yeah, juhudi sifuri.
Okay, poa, lakini mtu akikutathmini na akikuangalia, brother Nelly wangu, wewe ni mtu ambaye unafahamu sana mziki na labda watu wangejiuliza kwa nini brother Nelly asichukue nafasi ya kumanage msanii au wasanii baadhi ili awe anawapatia ushauri wa kupiga hatua kwenye mziki wao, tukiachana kabisa na kuongelea mambo ya mitandaoni kama hivi, asimame kama management au kama meneja wa msanii fulani ili apate kumsogeza watu wapate improve kuwa Nelly wangu ni mtu ambaye anaweza akatoa mtu sehemu fulani na kumpeleka sehemu nyingine.
Nasikia sikia kuna mameneja. Mimi na manage msanii fulani, mimi nimemsimamia msanii fulani. Watu wanajua management. Watu wanajua kazi ya management. Mimi siwezi kumsimamia msanii sasa hivi kwa sababu moja, sina hela. Bro, sina hela. Unasimamiaje msanii wewe? Neli langu unasimamiaje msanii na una hela? Ila msanii kama akija kwangu mimi, aniweke mimi kama pati ya kumshauri nini tufanye, nipo vizuri kwenye hiyo engo, nitakushauri nini tufanye.
Oh, yeah.
Lakini eti mimi nikusimamie, Nelly wangu hana hela. Mimi naweza kulipia wewe video wewe, mimi nitoe 2000 3000 kulipia wewe video, ila mimi naitoa wapi bro?
Maskini.
Mimi nina majukumu, mimi nina familia. Ila nasikia sikia watu wanaitoita mameneja, meneja, mtu anajiita meneja. Oh, kazi ya meneja unaijua? Ukiambiwa utaje meneja anatakiwa afanye nini, wewe unaweza? Ila ukiniweka kama pati, mimi nikushauri, nitakushauri. Na pili, wasanii wanaotakiwa kumenejiwa ni wasanii wa aina gani? Hawa ndugu zetu kweli bro, unawajua wewe? Wewe unajua wewe kwenda kumshawishi KG12 mzami uwe meneja yake. Kwanza kashaona yeye kafika kuliko wewe. Wewe unamwambia nini? Okay, nenda kwa Ego Joseph mwambie nataka nikumanage. Kwanza anajiona kashafika yani. Yaani ukimuona Ego Joseph unafikiri jamaa Chris Brown nini mbona? Bro, achana na hao ndugu zetu kaka, achana na hao ndugu zetu. Achana nao kabisa. Nitakutajia wewe, okay. Yaani majitoka hapa nenda kwa Chidi Boy, mwambie Chidi. La Rashid bro, mimi nataka ni kumanage.
Nikumene.
Kwanza nataka tu kwanza, oh, ushakutana na Chidi Boy kwanza.
Yes, nishakutana.
Oh, ulimuonaje? Jamaa anavimba Diamond akasubiri. Mimi nilikuwa namjua vizuri sana. Jamaa anavimba Diamond akasubiri. Sasa wewe utamanage nini Chidi Boy? Unless ukitaka kumanage mtu labda utoke nayo from scratch, ndio kaanza unamuonyesha, labda anaweza akaja akakuheshimu.
Okay.
Ila hawa wasanii wetu ndio maana wanakosa hata mameneja kwa sababu kiburi ni kingi sana kuliko vipaji vyao.
True.
Yeah.
Poa sana hilo, yani limetuingia kabisa na mpaka tumenyenyekea kwa kulisikia kwa umakini, kwa sababu huenda wadau wengi au watu wengi walikuwa wanafikiria kwa nini Nelly wangu awe mtu wa mitandaoni pasipo kumshika mtu fulani mkono tumuone atafika sehemu gani, lakini nafikiri umelisanua vizuri na aliye na masikio amesikia na kuelewa pia. Siku za karibuni hapa tulisikia ngoma ambayo imetolewa Nelly wangu yumo mle, ameflow kidogo kidogo. Vipi, ulijisikiaje mpaka ukaamua utoe ngoma Nelly kama Nelly?
Ile ngoma nimerekodi mwezi wa 3 tarehe 10 ndio nimerekodi ile ngoma studio za Light Music
Okay.
chini ya K-Light, ndani ya studio yake ndio nimerekodi ile ngoma.
Okay.
Siku niliyorekodi ile ngoma ndo siku niliyoheshimu wasanii. Yaani nikasema mziki sio kazi rahisi kama hata navyofikiria, kwa sababu mimi naweza nikaandika mashairi naandika vizuri, okay, melody ile utaitoa wapi?
Ndio mtihani unaanzia
Sasa nimefika studio sielewi beat nilikuwa nayo, mzee ndo alinitumia, hii beat nimependa, au basi kama nimependa wewe pita nayo. Sasa nitapita nayo vipi? Mimi sijui ku create melody. Nikaandika yale mashairi, nikaandika mashairi, nikaandika mashairi, nikaandika mashairi. Sasa melody inatoka wapi? Naimbaje hapa? Ikabidi yeye mwenyewe K-Light ndo akatafuta melody, akapita na wimbo mzima kabisa kwenye yale mashairi niliyoandika. Ndio sasa mimi nikawa nafuata zile sauti.
za K-Light.
Yani kama vile mtu anasikiliza kwenye earphones alafu wewe unatoa sauti.
Alafu unakuona
Hiyo pia ilikuwa ngumu mpaka nilitumia masaa 4 kurekodi ule wimbo. Na sio masaa 4 tu, kwa sababu nilirekodi kwanza, nikarekodi, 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 nikaona nimechoka, sielewi. Hapo bado sijamaliza ile verse moja tu ya kama dakika moja tu. Nikalala.
wow.
Nikaamka tena nikaanza kurekodi ile ngoma. Sasa mimi nikaja nikakaa nayo ndani. Nilivyokaa nayo ndani, ikapita kama mwezi mmoja hivi, Martin Classic akatoa wimbo wako unaitwa Vuruga. Kwenye ule wimbo wa Vuruga akawa ameniimba mimi, eti naingilia mapenzi yake yeye na Magi Bushiri. Nikasema Martin unaniimba mimi wakati ngoma nimeliweka ndani. Nalifumua leo hii. Ndio nikafumua ile ngoma, ilikuwa mwezi wa 6 kama sio wa 7 hivi.
Oh, yeah.
Nikaitoa ile ngoma. Ukisikiliza mle mmesema watu tu. Ile ngoma huwa sio ya kuogopa mtu.
Yes.
We kama Mandi unazingua unachana Mandi kama Mandi. Mati unazingua unachana Martin kama Martin. Mle mmetajwa watu tu.
Kuna baadhi ya vipande tulisikia kuwa bifu la Mandi na Martin Classic ni sio ni la fake, lakini pia tukasikia kule kuna tunzo za Dafesta pia ni za fake.
Yes, walikuwa na fake beef.
So ulitaja vitu vingi sana na umetaja watu wengi sana.
Sasa kwani tu za Dafesta ni za kweli? Si za fake. Mimi siwezi kusema kitu kwa uongo. Mimi sisemi kitu kwa uongo.
Okay.
Tuzo za Dafesta ni fake.
Okay, poa. Labda watu wangependa wafafanulie ni feki ya aina gani? Feki yako unaitafsiri kwa aina gani labda?
Ndio tuzo pekee unaingia kwenye tuzo, unaangalia kwenye bango ambalo unaingia kwenye red carpet, kuna bango kama ile. Hii la Moz Public TV hapa. Wanakuambia Dafesta Award 2022 powered by American Airlines, Delta Airlines, Airline kibao, makampuni kibao. Alafu wasanii wanapewa tuzo hawapewi hela. Bro, unajua kumweka mtu kwenye bango thamani yake? Unajua thamani ya kumweka mtu kwenye bango eti amekusponsor kitu chako? Au ni vitu ambavyo tu tunajifanyia tu ili mradi bro. Tu tunafanya vitu kwa weledi.
Okay.
Na mimi sikuwa huko sana. Ni mimi nilikuwa kwenye engo ambayo tuzo za Dafesta wanapeana kishikaji. Event ya kwanza ya Dafesta mimi nilikuwa hapa.
Well,
Kwenye show ya kwanza ya Dafesta, siwezi kukumbuka ukumbi, ila ile event wanaiwala mimi naishuhudia yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
mpaka mwisho.
Unaona kabisa hivi vipengele. Hivi vipengele hivi. Hapana, wanagawana kishikaji.
Wanahakikisha Martin hakosi tuzo, Mandi hakosi tuzo, sijui nani mwingine hakosi tuzo. Walianza before kwanza, tutaenda kwa kura. Ina maana watu wakishapiga kura na nyinyi mshahesabu kura kule, fulani huyu ndo kapita, si ndo mwenye tuzo yake?
Yes.
Ila kuna jamaa mmoja hivi kipindi kile ana perform pale, alimuita ule jamaa, nimesahau jina lake hapa, anahusika na masuala ya The Fest,
Kuna Raymond, kuna oh yeah.
huyo huyo Raymond. Akamuuliza Ray, akamwambia Ray, jamaa alikuwa na uhakika kabisa kwa sababu jamaa alipiga promo swala kawaida. Zile tu zilikuwa hot bro. Alipigia promo yeye kama yeye, akapigiwa kura nyingi sana. Jamaa alipeleka maombi mpaka kambini, akatumia wa masela link kule, masela akawa anampigia
Wanampigia kura.
wanampigia kura. Kufika pale wale wale kwenye hiyo kundi la Dafesta wakamwambia hapa kabisa, wakamuonyesha kabisa kwenye masuala, umeona kura, yani wewe hapa ndio umeongoza tuzo, akapewa mtu mwingine,
Na sio yeye mwenye kuongoza kura.
sio mwenye ku. Jamaa kitu kilimpa hasira sana. Zilivyokuja tuzo za pili akasema msiniweke.
Haya.
Umeona vitu kama hiyo. Akasema kumbe ina maana hamna uhalisia sasa. Mwaka wa kwanza tu mmeanza hivi, tutafika kweli? Yaani mnahakikisha kila mtu anapata tuzo. Tuzo natakiwa baadhi wakose ili aumize kichwa mwakani aje na vitu vya kufanya, ajifunze kupitia makosa.
Wajifunze kupitia kukosa.
Na sio tuzo tu tushakariri, okay Martin, basi Martin. Martin kafanya nini mwaka huo? Ah, basi Magi kafanya nini mwaka huo? Hamwangalie wasanii wengine. Zikaja tuzo zao za pili hizi. Wakaweka mfumo ule ule wa kura. Bro, Marekani hapa hakuna msanii mwenye mashabiki kama Bin Justin. Na tuzo zao kuzorota ni kwa sababu ya Bin Justin. Baada ya kukosa tuzo Bin Justin, waliongea sana kule kwa sababu walijua nini wamekifanya, walipiga kura za maana. Walipopiga zile kura za maana wakaona mbona msanii tena hajapewa tuzo, amepewa wale wale. Tuna kariri
Okay, lakini wasanii baada ya kuanza kuona hivyo kwa upande wao, lakini pia gisi ulivyoeleza hapo kidogo uelewa umekuja. So wewe unahisi ni kwa nini wasanii wengi wameanza kujitoa kwenye tunzo tofauti tofauti zikiwemo za Dafesta na
za Cleveland.
za Cleveland? Unahisi tatizo ni nini ndio maana wasanii wameanza kutamka na kuandika hadharani kwenye mitandao ya kijamii kwamba mimi msiniwekage tena wala msinihusishe kwenye hizo tunzo?
Bro, huwezi kuweka Powered by American Airlines alafu msanii anapewa tuzo apewi hela. Unajua nini maana kuwa sponsored? Ina maana wala American Airlines wamekuja kuweka hela, wameona kitu chako kina impact, wamekuja kuweka hela.
Okay.
Sasa ile hela kwa nini usigawane na wasanii? Wasanii wanatoka mbali kwa wanakuja kwenye event yako wana perform, una viingilio mlangoni. Kwa hiyo usiwapoze. Kwa hiyo wamechoka. Hilo ndio moja. La pili, unaweka bango la barabarani. Yale mabango ya barabarani. Bro, unajua gharama yale mabango ni bei gani?
Ni gharama kubwa.
Kama wewe The Fest unaweza kuweka ile bango barabarani, mbona una haraka? Chukua ile hela ile bango ile, wape wasanii hata 100 100 basi. Yaani wale washindi 100 yako hiyo 100 yako 100, ili wasema hapa kweli kuna njia. Mwaka inaweza ikawa 200. Umeona kitu kama hicho. Sasa wewe unaenda kuweka bango, unaleta mashuhuri wa bango, unashindwa kumpa msanii hata 100. Bro, it makes sense. Hata wewe utashinda. Kuna wasanii gani wanapanda ndege kuja hapa kwa sababu ya Dafesta? Sasa tukija hola, ni swala la tuzo tu, hamna hela. Mpe hata msanii $100. Ile sio $100 uliyotafuta wewe, hapana, ile ya bango umeweka ya nini? Vitu vingine vinaomba kuangalia viral sana. Msanii Atoe wimbo kwa gharama zake yeye, kila kitu kwa gharama yake yeye, afike hapa kwa gharama zake, afu kwanza hata kumponza bro inakatisha tamaa. Mimi sisemi eti wote waendelee kujitoa, hapana. Tunatakiwa kwanza tuiheshimu Dafesta sana kwa kile wanachokifanya, kwa sababu kuna gharama za ukumbi, kuna gharama za vitu kibao. Yeah. Ila kuna vitu vingine ambavyo wanavyovifanya havi make sense.
Okay.
Ile hela ya kwenda kuweka bango kule igawe kwa wasanii wanaotaka tuzo, so umeamua kwenda kuwekea bango, ina maana si ya promotion. Yeah, wapi wasanii? Achana masuala ya bango, bado muda, bado ni mapema sana. Alafu umeenda kuweka sponsored by American Airlines ya nini kama hawajakupa hela? Wameweka hata sponsored by Moz Public TV utawapost. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana vya kujifunza. Yeah.
Okay, poa basi wape neno moja hapo watu wa Dafesta la kuwashauri kuhusiana.
Watu wa Dafesta wa kuwashauri waache kutoa tuzo kishikaji. Waache kutoa tuzo kishikaji, wampe mtu anayestahili. Bro, kuna wasanii waliokuwa wanapewa tuzo, ukija kuangalia hivi kweli hapa tuna msanii hapa kweli, haya magumashi Mandi Classic. Sasa ni magumashi wale wanapewa tuzo yani. Msanii huyu R&B wewe, Ikunda wewe, hip hop wewe, sauti kibao, kuna msanii hapo kweli? Afadhali karudi kwenye kwaya, tushukuru Mungu. Mandi Classic nenda kwenye kwaya. Mandi Classic ameokoka. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza bro. Muziki sio masuala, sio swala kuvamia vamia.
Poa sana bwana, mnasikia brother Nelly wangu anazidi kufunguka kuhusiana na industry ya muziki hapa kwetu Marekani, lakini pia kuiacha nyuma Nyarugusu kwa wasanii wanaofanya vizuri kwa upande wake. Nafikiri walio wanaomfuatilia kwenye peji zake za Instagram wanaona kazi zake, wanaona kitu gani anachokifanya, na hapa leo tumebahatika kufanya naye interviews, amefunguka vitu vingi sana na nahisi umemsikia pia, lakini nafikiri si tumekuelewa of course ulivyosema, lakini hatuwezi tukaacha hivi hivi. Labda kama ungekuwa na chochote cha kuwaambia mashabiki na wadau pia wa muziki.
No, vitu ni vingi sana. Industry yetu ina vitu vingi sana. Na bado watu wasijione tumefika. Kwa sababu ili tuone tumefika, tunataka tupate watu watukimbize, wanataka kuwa nyuma yetu wanatukimbiza. Yaani usijisifu una mbio, msifu na anaye kukimbiza pia. Na sisi tunakimbizwa na nani? Yaani wale wa kambini sisi ndio tunawakimbiza akina Nyago na akina Fall. Na sisi ndio tupo nyuma yao. Kwa nini sisi tunatakiwa tuwe na watu walio nyuma yetu? Unajua kwa nini wa Nigeria wanazidi kwenda juu? Ni kwa sababu nyuma yao kuna watu wanawakimbiza. Kuna South Africa, kuna Bongo Flava. Sasa hawataki kupitwa. Ili wasipitwe sasa wanazidi kuongeza juhudi. Kwa hiyo bado safari ni ndefu, bado tuna vitu vingi sana vya kujifunza kwenye mziki wetu, na watu wasichoke tu, waendelee kusapoti mziki wetu. Ipo siku na sisi tutafika.